Okay, mambo vipi? Ninaamini kabisa kwamba uko safi. Tunachokisubiri sasa ni dakika 90 katika uwanja wa Stade Benjamin William Mkapa, ambapo siku ya hiyo kesho Young Africans watakuwa na kipiga dhidi ya kikosi cha MC Alger, miongoni mwa timu ambayo kusema la ukweli imekuwa ikifanya vizuri na ni must win game, kwa sababu Young Africans watakuwa wanahitaji kupata ushindi katika mchezo huo ili waweze kwenda katika hatua inayofuata, wakati ambapo kikosi cha MC Alger na chenyewe kitakuwa kinahitaji kupata ushindi katika mchezo ili waweze kwenda katika hatua inayofuata. Young Africans wana advantage ya kuwa nyumbani kwa sababu tangu msimu umeanza Young Africans hawajapoteza mchezo wote wakiwa katika uwanja wake nyumbani, lakini wamekuwa na niseme na numbers nzuri wakiwa nyumbani. Mara ya mwisho kupoteza nyumbani ni dhidi ya Al Hilal Omdurman, ndio mchezo wao wa mwisho waliopoteza. Lakini kwa siku za hivi karibuni, hata ukitazama msimu uliopita Young Africans walikuwa bora katika uwanja wa nyumbani. Tunaweza sema mabadiliko ya benchi la ufundi, lakini pia namna ya uchezaji wa Young Africans kidogo ilikuwa ni shida, lakini tangu ametua Sead Ramovic tumeiona Young Africans ambayo sasa hivi imeanza kurudi kwenye mstari wake wa kawaida, na unaiona ni timu ambayo inajaribu kupambana kwa ajili ya kupata matokeo. Uuzaji wa tiketi unaendelea kupamba moto. Miongoni mwa kitu ambacho kama mwana Young Africans mpaka sasa hujafanya, unahitaji kuwa sehemu ya historia na hujanunua tiketi, kufika saa 12 za jioni unaweza ukakosa tiketi ya kushuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya MC Alger, kwa sababu ninavyozungumza nanyi hivi sasa VIPA imeshaisha, VIPB 90%, VIPC 48%, mzunguko 40%. Maana yake ni kwamba zile tiketi zinazouzwa bei mbaya ndizo tiketi ambazo zinaisha kwa haraka zaidi, kwa sababu Royal iliisha mapema, VIPA 30,000 imeisha, VIPB 20,000 inaelekea kuisha, 10% zimesalia. So tunasalia na mzunguko pamoja na VIPC, sehemu ambayo wengi tunapendaga kwenda huko, na huko ndo kuna washangiliaji. So kama hujanunua tiketi yako, inawezekana hilo ndo likawa ni eneo lako ambalo wewe utaenda kukaa na kuishuhudia game. By the way, Young Africans wana historia nzuri inavyofika hatua ya kwamba they must win ili waweze kwenda katika hatua inayofuata, kwa sababu msimu uliopita nimekuwa nikikwambia mara kwa mara kwamba walikutana na Belouizdad katika mchezo ambao Young Africans iliwapasa wao kushinda mabao 4-0, na kweli ikatokea na tukaishuhudia Young Africans ambayo ilikuja kushinda bao 4-0. Thanks kwa Pacome, kwa sababu ule ndio mchezo ambao kila mmoja sasa alijua Pacome Zouzoua ni nani. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na performance nzuri sana. Ukiwatazama MC Alger, inawezekana wanafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa pamoja na kwenye ligi yao. Of course ligi ya Algeria ni miongoni mwa ligi ambayo ni ngumu sana. Mpaka sasa ninavyozungumza nanyi wapo kwenye nafasi ya tatu nyuma ya JS Kabylie pamoja na Paradou. Hao wana alama zao 21 kwenye michezo 12 ambayo wamecheza. Kabylie ambaye yuko pale juu ana michezo 14. Maana yake yeye akishinda michezo yake miwili anafikisha alama 27, maana yake atakuwa anaongoza ligi mpaka hapo. So unaweza ona kwamba ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na mpambanuo mzuri. Lakini kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika nako inang'ang'ana. Ndio hapo tumeshakwambia wapo kwenye nafasi ya pili wakiwa na alama zao 8, huku Young Africans wakiwa pale. Lakini siku ya juzi Young Africans walimtambulisha mchezaji wao Jonathan Ikangalombo. Da, jina lake si mchezo, Ikangalombo. Ndugu yangu. Of course Kapela. Na siku ya jana Young Africans walikuwa na mazoezi pale uwanja wa Taifa, na tulimuona akikaribishwa kwa wachezaji, na tumemuona ni jinsi ambavyo limeshiba namna hii. So nikaanza kupata tabu juu ya fiziki yake kwa sababu ni mnene. Mara mwisho Young Africans kuwa na mchezaji mnene kama hivyo, David Mpao Molinga Balinya na Juma Shabani alikuwa na mwondoko wa namna hiyo. Lakini kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba huyu mchezaji hatuweza kucheza kwenye mchezo wa Young Africans pamoja na MC Alger, lakini pia hataweza kutumika katika michuano ya kimataifa. Kwa nini? Kwa sababu mchezaji Ikangalombo taratibu hazimruhusu kucheza Jumamosi, maana kanuni ya mashindano haya inasema mchezaji huyo asiwe amecheza michuano hiyo kwa namna yote ile. Sasa kwenye hatua ya awali Angekuwa alicheza huko kwenye hatua ya awali na hatua ya pili akiwa kwenye kikosi cha AS Vita. So kimsingi inamuondolea yeye uwezekano wa kutumika kwenye kikosi cha Young Africans. Of course ameanza kufanya mazoezi na kikosi cha Young Africans, lakini aweza akawa sehemu ya mchezo wa hiyo kesho. Maana yake ni kwamba yeye atabaki nje, mwalimu akiendelea kumpika kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na mpaka sasa hivi taarifa ambayo ipo ya Young Africans kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya kikosi cha MC Alger ni kuwakosa wachezaji takriban wawili peke yake mpaka sasa. Kwa maana namzungumzia Yao Yao Kouassi ambaye kama ambavyo ni tumewahi kukwambia hapa kwamba ni mchezaji ambaye amefanyiwa upasuaji, pamoja na Aziz Andabwile Mwambalaso ambaye kimsingi yeye bado hajapona, anaendelea kugusa majeraha yake. Mchezaji Maxi Mpia Nzengeli, yeye nilimuona jana pale uwanja wa Taifa akiwa anafanya mazoezi. Manake inaweza ikawa ni sehemu nyingine ya kumpa mwalimu kikosi kilicho kipana na kujua nani aanze na nani asianze. Chama Clatous yeye alishapona. Kama unakumbuka last game dhidi ya kikosi cha TP Mazembe alikuwa bench. Lakini mchezaji GDR yeye pia alishapona, mchezo uliopita yeye alicheza. So ile idadi ya wachezaji ambao wana injury kwenye kikosi cha Young Africans inaendelea kupungua siku hadi siku. Tunachokisubiri ni kwamba hii leo itafanyika press conference ya makocha kutueleza mbinu zao kuelekea katika mchezo, wanatarajia nini katika mchezo, lakini pia watatoa taarifa ya vikosi vyao. Kama watafanya hivyo, maanake tutaweza kupata information ni wachezaji gani ambao wako vizuri kwa ajili ya kushuhudia wa mchezo wa Young Africans dhidi ya kikosi cha MC Alger. Nashukuru sana and bye bye. MC Alger, lakini pia hataweza kutumika katika michuano ya kimataifa. Kwa nini? Kwa sababu mchezaji Ikangalombo taratibu hazimruhusu kucheza Jumamosi, maana kanuni ya mashindano haya inasema mchezaji huyo asiwe amecheza michuano hiyo kwa namna yote ile. Sasa kwenye hatua ya awali angekuwa alicheza huko kwenye hatua ya awali na hatua ya pili akiwa kwenye kikosi cha AS Vita. So kimsingi inamuondolea yeye uwezekano wa kutumika kwenye kikosi cha Young Africans. Of course ameanza kufanya mazoezi na kikosi cha Young Africans, lakini aweza akawa sehemu ya mchezo wa hiyo kesho. Maana yake ni kwamba yeye atabaki nje, mwalimu akiendelea kumpika kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na mpaka sasa hivi taarifa ambayo ipo ya Young Africans kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya kikosi cha MC Alger ni kuwakosa wachezaji takriban wawili peke yake mpaka sasa. Kwa maana namzungumzia Yao Yao Kouassi ambaye kama ambavyo ni tumewahi kukwambia hapa kwamba ni mchezaji ambaye amefanyiwa upasuaji, pamoja na Aziz Andabwile Mwambalaso ambaye kimsingi yeye bado hajapona, anaendelea kugusa majeraha yake. Mchezaji Maxi Mpia Nzengeli, yeye nilimuona jana pale uwanja wa Taifa akiwa anafanya mazoezi. Manake inaweza ikawa ni sehemu nyingine ya kumpa mwalimu kikosi kilicho kipana na kujua nani aanze na nani asianze. Chama Clatous yeye alishapona. Kama unakumbuka last game dhidi ya kikosi cha TP Mazembe alikuwa bench. Lakini mchezaji GDR yeye pia alishapona, mchezo uliopita yeye alicheza. So ile idadi ya wachezaji ambao wana injury kwenye kikosi cha Young Africans inaendelea kupungua siku hadi siku. Tunachokisubiri ni kwamba hii leo itafanyika press conference ya makocha kutueleza mbinu zao kuelekea katika mchezo, wanatarajia nini katika mchezo, lakini pia watatoa taarifa ya vikosi vyao. Kama watafanya hivyo, maanake tutaweza kupata information ni wachezaji gani ambao wako vizuri kwa ajili ya kushuhudia wa mchezo wa Young Africans dhidi ya kikosi cha MC Alger. Nashukuru sana and bye bye.